Mimi binafsi ukiondoa mawasilisho yaliyowasilishwa hapa, nchi zote mbili hizi nimepata wasaa wa kuzitembelea, lakini vile vile wa kupitia katiba zao. Kwa hiyo funzo kubwa, katiba pamoja na sheria, funzo kubwa ni kwamba kama tunataka uchaguzi huru na haki, lazima tuanzie kwenye katiba, kwa sababu masuala yote juu ya muundo wa Tume Huru ya Uchaguzi na masuala yanayohusiana na tume kuwa na watumishi wake wenyewe huru katika ngazi mbalimbali yanayofanyika Afrika Kusini na yanayofanyika Kenya, chimbuko lake ni katiba. Kwa hapa Tanzania tunatakiwa kama jambo la haraka, kuna njia mbili ambazo tungeweza tukapitia kutatua masuala ya uchaguzi kikatiba. Njia ya kwanza ingekuwa ni kuharakisha mchakato wa katiba mpya. Hii njia tumechelewa kama taifa, kwa kama tunalenga uchaguzi wa 2024 na 2025 tumecheleweshwa. Kwa hiyo kwa njia hii kupelekwe tu bungeni, kwenye bunge linaloenda kuanza Januari tarehe 30, muswada wa sheria wa kuendeleza mchakato wa katiba. Kwa hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni ambayo inabidi ifanyike sambamba na hii njia ya kwanza, ni kufanya marekebisho kwenye katiba ya mwaka 77 katika maeneo yanayohusiana na uchaguzi. Na maeneo ya uchaguzi sio tu muundo wa Tume Huru ya Uchaguzi, ni pamoja na masuala kwa mfano ya matokeo ya urais kuhojiwa mahakamani, swala la wagombea binafsi, masuala ya maamuzi ya tume kuwa amenable to judicial review. Mambo yote yanahitaji marekebisho ya katiba. Kwa hiyo kupelekwe bungeni, kwenye bunge inaanza tarehe 30 Januari, muswada wa sheria wa marekebisho ya katiba ya mwaka 77. Hapo ndipo tutatibu mzizi wa matatizo yetu ya kiuchaguzi. Kwa hiki kilichofanyika hivi sasa cha kupeleka miswada ya sheria, miswada wa sheria ya tume ya uchaguzi, mswada wa sheria ya uchaguzi na mswada wa sheria ya vyama bila kwanza kushughulika na katiba, kumesababisha kumepelekwa miswada ambayo ina mapungufu makubwa. Kwa hiyo mapungufu hayawezi kurekebishika bila kwanza kuanzia kwenye katiba. Kwa funzo kubwa kutoka Kenya, kutoka Afrika Kusini ni kwanza kwenye katiba. Kwanza kwenye katiba kutengeneza mazingira ya uchaguzi huru na haki. Lakini kuna jambo lingine la nyongeza ambalo ni muhimu likapewa uzito kama tunavyotoa uzito kwa uchaguzi wa ubunge, urais na udiwani. Ni uchaguzi wa serikali za mitaa, chaguzi za chini za wananchi. Nchi mbalimbali chaguzi hizi zinasimamiwa na tume ya uchaguzi. Tanzania uchaguzi huu unasimamiwa na Wizara ya TAMISEMI kupitia kwa kanuni zilizotengenezwa na waziri. Na bahati mbaya hili tatizo, hata hii miswada iliyopelekwa bungeni sasa hivi haihusiki kabisa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Inahusu tu uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais. Mswada wa tume haujaweka jukumu la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa tume ya uchaguzi. Mswada huu wa uchaguzi haujaweka kabisa masuala yanayohusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa maana yake ni nini? Hata hizi sheria zikienda kupitishwa kwenye bunge linaloanza tarehe 30 Januari, uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania utafanyika kwa mfumo ule ule kama uliotumika 2019 ambao ulifanya uchaguzi ukawa ovyo sana. Kwa funzo lingine muhimu ni kwamba tuhakikishe uchaguzi zote kuanzia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa zote zinasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi.